Ongea nami, Roho Mtakatifu. Ongea nami, Mfalme. Ongea nami, Roho Mtakatifu.
Ongea na watu wako Likwiji, rapo shanda mandarabashaka ripo shanda, ni saa yako mzee wa siku, rapa shanda randaramakoria repopo rapa shanda rabasaka retele hayande ripo shanda repo shanda, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, ni saa yako Bwana, rapo shanda mandarabashaka ratelehe riprahanda rabakoria repo shanda rabasaya mandarabakoria mandarabashanto repo rapasaya mandarabashaka riprahande rebosaya rapoposhanda rabasaka mandarabashanda raposhanda rabasaka ritalahanda riprohosa rapa reposhanda mandarabakoria ritalahayande reposhanda rabasaya. Ni saa yako mfalme, ni saa yako mfalme, ni saa yako Mungu wa mbingu na nchi. Rapashanda mandarabakoria riposhanda rapasaya, ni saa yako Bwana, ni saa yako Bwana ya kuongea na watu wa Likwiji. Rapashanda mandarabashanda rabasaka rapopo retele hayanda raposhaka mandarabashaka riprahanda reprohase reposhanda rabasaya reposhanda rabasaya mandarabakoria riposhanda mandarabashaka retele hayande riposhanda. Ni saa yako Bwana. Ninajua jambo moja kwako Bwana, kwamba ukishuka tunabarikiwa, ukishuka tunaponywa, ukishuka watu wanaokolewa, ukishuka watu wanafunguliwa. Rapashanda retele hayanda, ni saa yako Simba wa kabila la Yuda. Reposhanda ramashaka rabasanda menderebosaya raposhanda rabasaya mandarabakoria riposhanda retele hayande. Ni kawaida yako Bwana, niko ambaye niko, Mungu ambaye hubadiliki, Mungu ambaye ni mwaminifu. Ratala hande reboshanda mandarabashanda rabasaya retele hayande rabashanda rapakoria reboshanda riposhanda rabasaya mandarabashanda rabasaya rapakoria randaramasaya randaramakoria repo ratahanda raplahande reposhanda ramasaya ripro retele hayande rapashanda mandarabakoria menderebosaya raprahande ratalahaya matalahaya. Shuka Bwana, ukutane na watu wa mahali hapa, ukutane na vijana, ukutane na wazee, ukutane na watoto, ukutane na mabinti, ukutane na kina baba, ukutane na kina mama. Rapashanda reposhanda, kila mmoja sana haja yake Bwana. Rapashanda mandarabashanda rete rapahanda hayanda mandarabakoria raposhanda rabasaka mandarabashanda rabasaka reposhanda rabasaya raplakante riprahanda mandarabasaya rete rapahanda riprahanda reboshanda riprahanda rababashanda rabasaya rete rakahanda riprohanda reproposha mandarabashanda rabasaya rete hayande reboshanda riprahanda reboshanda riprahanda reboshanda. Shuka Bwana ukaongee na watu wako. Riprahanda reprahanda, ni saa yako Bwana, ni saa yako Bwana. Reprohanda riprashanda rabasaka mandarabasaya mandarabakoria rite hayande riprahanda reboshanda. Sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Haleluya! Maneno ya Mungu yanasema, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitarudia. Nilisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Nao unasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila Asiye na waa, yaani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Nitasoma na Luka Mtakatifu sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Luka Mtakatifu 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa ufupi wa kimo, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa maana atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hawa watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kweli kwiji, Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia bado watu wa kweli kiji. Bwana Yesu asifiwe. Wote mliokaa pande zote, kaskazini, magharibi na kusini, ninasema kwa sauti kuu, Bwana Yesu asifiwe. Ha! Huo sio ushindi. Ninatamani nisikie sauti kuu. Watu wa Turiani, hebu itikieni kama watu ambao wanatazamia kuponywa siku ya leo. Ninatamani nisikie sauti ya mtu mmoja ikikiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Watu wa Turiani, Bwana Yesu asifiwe. Hatujaja kucheza mahali hapa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Bwana. Ametuleta kwenye mazingira mazuri yenye milima na minazi, yenye watu ambao wana shauku ya kumtafuta Mungu. Na ninakwambia mpaka tuondoke mahali hapa na siku ya leo, maisha yako yabaki kama yalivyo, hautabaki kama ulivyo. Yesu ataenda kukubadilisha, atakubadilisha wewe na familia yako na watoto wako na ndugu zako na jamaa zako. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nimesahau hadi kitu kimoja. Kitu kimoja. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Oh, majeshi, majeshi. Majeshi ya kichwa. Majeshi ya kichwa. Majeshi ya kichwa. Majeshi ya kichwa. Majeshi ya kitika. Majeshi ya kitika. Yakisimama. Oh yes. Aha. Inawezekana umesikia habari nyingi, lakini jioni ya leo nataka nikuletee habari njema, habari za mwanaume mmoja, habari za mtu ambaye hafananishwi na chochote. Ni mwanaume wa wanaume, yeye anaitwa Niko, ambaye Niko alikuwepo jana, yupo leo, yupo kesho, yupo kwako na yupo kwangu, yupo kwa mchungaji na yupo kwako. Kuna mwingine, yeye ni mwanaume wa wanaume. Nyinyi mliopo huko juu, baba zangu na kaka zangu, sikieni, ni kweli nyinyi ni wanaume, lakini yupo mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo, Simba wa Yuda, mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Aliteswa msalabani ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Inawezekana kuna watu wameshakwambia labda ukiwa na pesa ndio umefaulu ya maisha. Wengine wakakwambia ukiwa na marafiki, ukiwa na ndoa nzuri, ukiwa sijui na nini na nini, mashamba makubwa, ndio umewini maisha. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kitakufanya wini ya Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia habari za mtu mmoja anaitwa Zakayo. Anaitwa Zakayo. Ngoja niongee kwa kifupi kuhusu Zakayo, alafu ukanisikilize kwa makini. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Zakayo alikuwa ni mtu ambaye nasema naye alikuwa ni tajiri.
Ndio.
Kwa hiyo nitakapoenda kuongea ujue kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Zakayo, alikuwa ni mwizi, alikuwa anawaibia wananchi, lakini kikubwa zaidi alikuwa ni tajiri. Lakini cha kushangaza zaidi, huyu mtu alikuwa na tajiri na pesa, ni tajiri na ana pesa nyingi, lakini alikuwa hana amani moyoni mwake. Kitu alichokikosa, alikuwa hana amani na furaha. Unaweza ukawa tajiri ndio, lakini kama una Yesu nikwambie umekwisha. Unaweza ukawa bosi ndio, kama una Yesu umekwisha. Nisikilize kwa makini, unaweza ukanunua magari, ukanunua majumba, lakini huwezi kununua usingizi. Unaweza ukanunua vote, huwezi kununua amani. Kuna vitu vingine havipatikani pasipo Yesu. Hebu tuangalie sisi, hamna aliyenuna nuna, hakuna ambaye amezubaazubaa. Tunapendeza kwa sababu tuna Yesu moyoni, tuna hela mfukoni, tunatembea kwa kuringa. Bwana wewe.
Aha.
Sasa nisikilize nikwambie, yaani utafurahi sana.
Ndio.
Biblia yangu inaniambia Yesu alikuwa anapita katikati ya mji wa Yeriko. Unaweza kusema unamaanisha nini? Nakwambia hivi, jioni ya leo Yesu anapita katikati ya mji wa Turiani. Wagonjwa watapona, viwete watatembea, viziwi watasikia, waliofungwa watafunguliwa. Ninakwambia katikati ya mji, katikati ya viwanja hivi, uliyepo nyumbani nisikilize, uliyepo nje ya viwanja hivi nisikilize, Yesu anapita katikati ya Turiani.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo wewe andaa moyo wako kabisa, uandae moyo wako.
Ndio.
Usikubali kutoka kama ulivyokuja, kubali kutoka na Yesu. Nataka niseme kitu kimoja. Umekuja mwenyewe mahali hapa, lakini mtaondoka wawili. Umekuja mwenyewe mahali hapa, lakini utaondoka wewe pamoja na Yesu ambaye anapita leo katika mji wa Yeriko, ambaye alipita jana, alipita juzi, na leo yupo katikati yetu kwa ajili ya kutuhurumia sisi.
Amen.
Nisikilize kwa makini. Zakayo alikuwa ni tajiri. Inawezekana unajiona una kila kitu. Unaona nina watoto na maisha nimeyawezea. Unaona nina mume mzuri na maisha nimeyawezea. Kuna vitu ambavyo labda umerithishwa kutoka kwa wazazi wako, pesa na nini na mashamba, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, pasipo Yesu, pasipo Yesu, hivyo vyote hakuna kitu.
Ndio.
Kama vile Zakayo alivyokuwa tajiri, lakini pasipo Yesu alikuwa sio kitu. Hivyo vitu ulivyo navyo, nakwambia siku ya leo ni wakati wa wewe kwenda kwa Yesu.
Yanaweza kukufanya ukitafakari useme sitaweza kumuona Yesu. Zakayo angekubali kubaki na ule ufupi wake, asingemuona Yesu. Zakayo alikuwa na udhaifu wa ufupi, lakini kitu kimoja nakifurahia kwake, alikiri ya kwamba hata kama mimi ni mfupi, lazima nimuone Yesu. Nataka huo ushindi ukiri ndani yako. Hata kama mimi nimekuwa mchawi miaka 10, hata kama nimelala njaa siku ngapi, hata kama nimetenda dhambi tangu kuzaliwa kwangu, hata kama nimeridhishwa kwenda kwa waganga na wachawi, lakini huu udhaifu hautanifanya niwe mbali na Yesu, niwe mbali na Yesu. Kiri kutoka ndani ya kinywa chako.
Ndio.
Tunaelewana, tupungiane mikono.
Amen.
Natamani kuona watu ambao tunaoelewana.
Ndio.
Asante sana. Unajua Zakayo alichukua uamuzi gani? Kutokana na udhaifu aliokuwa nao, na Yesu alikuwa anapita, akasema hapana, ninaijua njia ambayo Yesu anapita, ninaijua njia ambayo Yesu anapita. Katikati ya njia hiyo kuna mti wa mkuyu, kuna mti mkubwa ambao mti mkubwa ninaweza nikapanda juu, nikipanda tu juu nitamwona Yesu. Nami nataka nikwambie leo, ulijiuliza siku nyingi, udhaifu wangu nitaumalizaje? Nitaachaje kuteseka?
Ndio.
Nitamjuaje huyu Yesu?
Ndio.
Nitampokeaje? Sisi ni kama njia. Bwana ametusimamisha mahali hapa kuja kukuhubiria Injili, kukuambia kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa.
Amen.
Haijalishi ni udhaifu gani, mkabidhi Bwana, maana atafanya. Usijali kuhusu jana, iangalie kesho yako, iangalie kesho yako, kwa kuwa yeye ni njia na ametuleta mahali hapa kuja kukutangazia kwamba yeye ni Bwana, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. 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 Aha.
Usiangalie udhaifu ulionao, uangalie mkuyu uliopo katikati ya njia. Usiangalie nyumbani watakwambiaje, waangalie watu wa Mungu waliokuja mahali hapa ili kukutangazia ushindi wako. Ukiwa na Yesu, ushindi utaupata. Hebu iangalie njia sasa hivi. Natamani usiwaze vitu vingine vingine, muwaze Yesu. Iwaze njia useme, sitaacha kuupanda mkuyu, sitaacha kumwendea Yesu, sitaacha, sitaacha, lazima nipande mkuyu kama Zakayo alipopanda mkuyu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Zakayo akachukua hatua, akaenda akapanda mkuyu, akaupanda, na nia yake ilikuwa ni amuone Yesu. Lakini jambo la kufurahisha, Yesu akaja. Alipokuja akafika chini ya ule mkuyu, hakuendelea na safari, japo alikuwa amezingirwa na watu wengi. Wengine alikuwa anataka awaponye, wengine alikuwa anataka awajibu maswali yao, lakini Yesu alipofika chini ya ule mkuyu hakuangalia wale watu, aliangalia ni nani ana shauku na mimi moyoni mwake, aliangalia ni nani ananihitaji niwe baba kwake, anaangalia ni nani anahitaji nifanyike mponya kwake, aliangalia ni nani anatamani nipe uzima milele.
Amen. Ndio. Yeah. Ndio.
Hakuangalia ni watu wangapi, hakuangalia hivi viwanja vimezungukwa na watu pande gani, aliangalia ni nani ana nia kutoka ndani. Hata sasa yupo mahali hapa, lakini angalia wingi wa watu, anakuangalia wewe, wewe mwenye shauku ya kuponya, wewe mwenye shauku ya kumpokea yeye, wewe mwenye shauku ya kuwa naye katika maisha yako. Kuwa na shauku ndani yako, kuwa na shauku kama Lazaro, ili Yesu anapoendelea kupita mahali hapa, ili Yesu anapoendelea kupita kwenye viwanja hivi, akuone wewe tu, akuone wewe tu, akuone wewe na udhaifu wako, akuone wewe na dhambi zako, ili abadilishe maisha yako.
Amen.
Yesu akamwambia Zakayo,
Ehe.
teremka katika huyo mkuyu. Nami nakwambia, Yesu ananituma nikwambie kwamba teremka katika huyo mkuyu, maana leo Bwana anataka kushika mkono uende wewe pamoja naye nyumbani kwako. Watu watasema, huyu jamani ni mwenye dhambi, huyu alikuwa mganga wa kijiji, huyu ni mchawi wa kijiji Mwangalie Yesu anayekwambia shuka kwenye huo mkuyu. Mwangalie Yesu anayekwambia acha dhambi unaoifanya. Mwangalie Yesu anayekwambia maisha ulioishi ni ya kuteseka, yamenichosha mwanangu, hebu kubali kunipokea siku ya leo, uone nitakavyokubadilisha. Mwangalie Yesu ambaye anakupa amani, anakupa chakula, anakupa usingizi, anakupa vyote, anakupa marafiki. Tena rafiki wewe nikwambie ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Hakuna rafiki duniani kama yeye. Yaani ukiwa naye unamuuliza leo nivaeje, leo nileje, leo napata wapi hela, leo nalalaje. Huyo ndo rafiki ambaye sisi tunaye. Marafiki wa dunia wengine ni wanyonge na wadhaifu, hawawezi kukusaidia kwenye kila kitu, ila Yesu anatupa rafiki mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Natamani na leo ukitoka mahali hapa utoke na Yesu na utoke na rafiki yetu kipenzi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Zakayo aliposhuka kwenye ule mkuyu, Yesu akamwambia, siku ya leo nitaenda nawe nyumbani kwako. Zakayo akateremka kwenye ule mkuyu, watu wakawa wanashangaa shangaa, mbona sisi tumemfuata Yesu kutoka huko, lakini hajaenda nyumbani kwetu, hajaenda nyumbani kwetu. Yesu alimwangalia Zakayo kwa sababu ya nia iliyopo ndani yake. Zakayo alitamani aache vyote amfuate Yesu, na alitamani leo uache vyote umfuate Yesu.
Amen.
Tamani uache kila kitu ambacho ni kinyume na mapenzi yake, tamani uache dhambi, tamani uache kila kitu ambacho ni kinyume, naye atakwambia mwanangu, nataka niingie nyumbani mwako.
Yes. Amen. Amen.
Wakati wa Yesu kuingia nyumbani mwako ni sasa.
Amen.
Yesu alikuja kutafuta kilichopotea, kama vile alivyomwambia Zakayo, teremka, teremka, teremka kwenye huo mkuyu, twende leo nyumbani kwako.
Ndio. Aha. Yes. Ndio.
Na leo anakwambia, teremka, teremka mwana Turiani, teremka mwana Turiani, twende nyumbani kwako, mkono kwa mkono, nikakutengeneze, nikakutengeneze upate mara mia ulimwenguni na mara mia mbinguni. Yesu anakwambia usiangalie watu, usiangalie watu, mtazame yeye ambaye akija kwako anafanya makao, anafanyika baba, anafanyika msaidizi, anafanyika kila kitu, na hakuna kitakachosimama.
Amen.
Hata wachawi wakikuona wanasema huyu hapana, ana Yesu moyoni mwake.
Amen.
Sisi tupo hapa kwa muda, tupo hapa ndani ya siku 8, tutaondoka na tutakuacha. Lakini nikwambie kitu kimoja, ukikubali kumpokea Yesu, yeye atakuacha kuanzia leo mpaka milele, hata ufe, ataenda naye kaburini, atakupa uzima wa milele. Lakini ukiacha kumpokea yeye, watu unaowategemea ukifa unawaacha hapa hapa. Alafu huko utakapoenda utaenda kujuana na wewe utakayemkuta. Kwa natamani siku ya leo ufanye uamuzi mzuri. Siku ya leo ufanye uamuzi ambao utajenga maisha yako ya leo, ya kesho na ya baadaye. Natamani siku ya leo ufanye uamuzi ambao hauangalii madhaifu ulionayo. Utamwambia Yesu, ni kweli nilifanya 1 2 3, nilifanya 1 2 3, lakini nimelisikia neno lako, kama vile mtumishi wako Zakayo alivyoamua kuacha vyote na kukufuata wewe, nami siku ya leo ninaacha vyote, ninakufuata wewe Yesu, kwa sababu nimekusikia na nimekuamini Bwana.
Amen.
Yesu hakuja kutafuta kitu ambacho kina uzima, alikuja kutafuta kitu ambacho kimepotea, alikuja kutafuta kitu ambacho kimetokea. Na maana Tanzania kuna maelfu na maelfu, lakini akatuambia msiende huko, nendeni Turiani. Ni kwa sababu gani? Wewe ujiulize, kuna kitu Bwana anatamani kutengeneza nawe, kutengeneza na familia yako, kutengeneza na maisha yako, kutengeneza na uchumi wako.
Amen. Amen. Amen.
Woo! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunaelewana,
Amen.
natamani umwambie rafiki yako, siangalie ufupi nilionao.
Siangalie ufupi.
Kiri kwa kumaanisha, usiogope ogope. Yesu yupo mahali hapa na yeye ni mshindi. Mwambie rafiki yako, siangalie ufupi nilionao, Acha je, huu udhaifu nilionao mimi, labda nimezoea kufanya kitu fulani. Yesu akiingia kwako, yote ya kale, yote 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 kando, anakufanya kuwa mtu mpya.
Amen.
Hayo kama ulikuwa unaumwa magonjwa kando, kama ulikuwa na mchawi uweze kuacha uchawi, uchawi kando.
Amen.
Yaani ukijua mahali watu walipotolewa utasema sitamani kumwacha huyu Yesu aende. Anabadilisha kila kitu, mpaka majirani wataanza kujiuliza, huyu mtu amekuaje? Lakini utatembea ukiringa na kudunda kwa sababu unajua nina Yesu moyoni mwangu.
Aha.
Jambo la kufanya ni kukubali kufungua mlango yeye aingie nyumbani mwako, ni kukubali kusema ni kweli Bwana, ni kweli Bwana, nimetembea bila wewe, lakini sitamani neema hii nipite.
Uh-huh.
Umwambie ni kweli Bwana, nimejua pasipo wewe mimi siwezi. Umwambie ni kweli Bwana, nimetambua maisha niliyoishi sio maisha yangu, usamani wangu ulipotea, niliweka akili yangu katika vitu vinavyoharibika, lakini leo nimeitambua kweli na kweli inaniweka huru. Nimeitambua kweli na kweli inaniweka huru.
Amen.
Natamani moyoni mwako ujue ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu ni Mwokozi, ya kwamba pasipo yeye wewe huwezi chochote.
Amen. Amen.
Wangapi tunaelewana?
Amen.
Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Ngoja nikwambie kitu kimoja cha mwisho. Usikubali hii neema ikupite. Utakuja kuitafuta utaiona. Usikubali ubaki na magonjwa yako. Yesu mponya yupo mahali hapa, yupo katika viwanja hivi. Viwete watatembea, vipofu wataona, wasiolala watalala, hao ambao wanaanguka watasimama tena. Uchumi wako utaimarika, imani yako itaimarika, kwa sababu Yesu anapita mahali hapa sasa.
Amen.
Natamani ufungue moyo wako, ufungue moyo wako, mwambie Yesu, natamani leo uingie ndani yangu. Natamani leo uingie ndani yangu. Natamani leo uingie ndani yangu. Natamani nione watu ambao wanatamani maisha yao yabadilishwe. Natamani nione watu ambao hawatamani kubaki pale pale walipokuwa. Natamani nione watu ambao wamemjua huyu Yesu, watamfuata, wataishi naye.
Amen.
Alafu siku za mwisho unajua inakuwaje?
Uh-huh.
Nakuja mbinguni alafu unanikuta alafu unaniambia, dada, nimefurahi kukuona Bwana. Hivi utajisikia sikiaje? Lakini ni kitu kimoja tu, wewe kukubali kufanya uamuzi ili hata mimi nisipokuona tena tukutane huko kwa Baba.
Amen.
Natamani nione watu ambao wanasema sikubali kutoka hapa katika viwanja bila kumpokea Yesu.
Amen.
Sikubali kuondoka kama Zakayo alivyojaribu, alivyojitahidi ili kupanda kwenye mkuyu ili tu amuone Yesu, lakini na Yesu alikubali kumwona Zakayo na akambadilisha. Natamani nione watu ambao wanasema siku ya leo sitaki kutoka kwenye viwanja hivi pasipo kumwona Yesu. Kama unatamani kutoka kwenye viwanja hivi, unatamani kutoka katika viwanja hivi ukiwa umeshikana mkono kwa mkono, mkono kwa mkono mpaka nyumbani kwako ukiwa na Yesu, inamaanisha nini? Yaani hakuna kitakachokutikisa kwa sababu unatoka ndani ya viwanja hivi ukiwa na Yesu. Kama unatamani kuondoka ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu mpaka uko nje ya viwanja, mpaka uko nje ya viwanja. Kama unatamani kuondoka ukiwa na Yesu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Tusimame wote tu ambao wanatamani wakiwa wameendelea kunyosha mkono. Kuna kitu ambacho Bwana anaendelea kufanya mahali hapa. Kuna kitu ambacho Bwana anaendelea kufanya mahali hapa. Tusimame wote juu, tusimame wote juu, tusimame wote juu, tusimame wote juu, tusimame wote juu kwa kumheshimu Bwana. Yesu ataenda kukukomboa leo. Yesu ataenda kuokoa maisha yako leo. Yesu ataenda kubadilisha maisha yako leo. Natamani niombe na wale watu ambao wanasema nataka nitoke katika viwanja hivi nikiwa na Yesu, ili nikuombee, ili utakapotoka katika viwanja hivi utoke ukiwa na Yesu. Natamani tena niwaone mkiwa mmenyoosha mikono.
Bado kuna watu ambao Yesu anatamani wanyooshe. Usiogope, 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 nyoosha mkono wako na useme natamani kutoka mahali hapa nikiwa na Yesu. Endelea kunyoosha. Kuna mtu ambaye Bwana anataka kubadilisha maisha yake. Kuna wakati ilifika ukakata tamaa kabisa, ukaona siwezi, ukaona siwezi, ukaona siwezi, lakini Yesu leo anakuwezesha. Naomba uchukue hatua yako ukiwa unasogea mbele. Wale ambao tumenyosha mkono, wale ambao tumenyosha mkono, chukua hatua yako na usogee mbele. Chukua hatua yako na usogee mbele.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bado wako mahali hapa na wanashangaa shangaa na bado hawaelewi. Nisikilize kwa makini nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Nisikilize kwa makini kaka, nisikilize kwa makini dada. Ongoza nchi walikuwa na mamlaka, wakisema huyo aende, huyo anaenda, wakisema huyo arudi, huyo anarudi. Lakini nikuulize, wako wapi leo? Hawapo. Walikuwepo watu wenye pesa za kutosha, wakitaka nchi wananunua, wakitaka kwenda nchi fulani wanaenda, lakini wako wapi leo? Hawapo. Swali ni moja, baada ya kufa wameenda wapi? Swali ni moja, baada ya kufa wameenda wapi? Sikiliza mtu wa Mungu wa thamani. Sisi ni vijana wadogo kabisa, tungeweza kusema tuna enjoy maisha, lakini hamna enjoyment kama una Kristo.
Amen.
Sikiliza nikuambie binti, hakuna kitu cha thamani nje ya Kristo.
Amen.
Ukiwa mzuri na urembo wako, kila mtu anakuita, kila mtu anakufuata, lakini kama una Yesu, mwisho ni mauti.
Amen.
Sikiliza niwaambie vijana wenzangu mlioko mahali hapa wa kiume, hakuna ujanja nje ya Yesu. Sikiliza, hao ambao unaona ni marafiki zako, uko nao kampani moja, mnafanya kile kitu kwa pamoja, siku ukifa wanakuaga. Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu yake.
Amen.
Kila mtu atatoa hesabu yake. Nataka unisikilize kwa makini, maana kuna mtu anaweza kawa anasikia kafikiri ni swala la mchezo. Yesu Kristo anasema yeye hafurahii wenye dhambi wakifariki. Na ndio maana ametutuma mahali hapa. Ni kwa ajili yako wewe unaisikia hii sauti. Ni kwa ajili yako. Sikiliza, hakuna anayejua kesho. Hakuna anayejua baadaye. Utapata vya ulimwengu wote. Mtu mmoja akasema kwenye Biblia kwamba nina faida gani nikipata vyote vya ulimwengu nikaikosa mbingu? Haleluya.
Amen.
Nataka unisikilize kwa makini na ufanye maamuzi ambayo yatakusaidia kwa maisha ya hapa na maisha ya baadaye. Mungu ni pendo, na ndio maana ametutuma mahali hapa. Hataki uangamie, hataki upotee. Anakuita kwa sauti ya upole. Mwanangu, njoo, nitakutengeneza, nitakukomboa kwa damu yangu ya thamani, lakini baadaye nitakupa uzima wa milele.
Amen.
Sikiliza, sikiliza, inawezekana maisha yako yamedharauliwa. Kila mtu anayekuangalia, huenda ni binti au ni mama, anasema yule naye atatuambia nini? Sikiliza, inawezekana kuna mtu anakuona bana, anajua ni mtenda dhambi, anasema huyu watatuambia nini? Labda wanakunyoshea vidole. Zakayo, naomba unisikilize kwa makini. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru na alikuwa akitoza zaidi. Na Yesu alipoingia nyumbani mwake, watu wakasema inakuwaje? Inakuwaje anaenda kwa mtu mwenye dhambi? Inakuwaje? Na hata wewe utakapotoka leo kwa Mungu anasema inakuwaje huyu anaenda kwa Kristo? Sikiliza. Yesu akasema nimekuja kutafuta kilichopotea. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninatamani kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja jikague ndani yako. Ninakuambia ukweli, hakuna salama nje ya Yesu. Kama unajua hujamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni saa yako. Ni saa yako. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Naomba tuliokaa tusimame. Naomba tuliokaa tusimame, na tulioko mbali tusogee karibu. Yesu ni wa wote. Yesu ni wa wote. Mlioko kule juu ningefurahi sana kama mngesogea karibu. Mliokaa kwenye viti kule ningefurahi kama mngesogea karibu, na mlioko mbali kabisa, Yesu amekuja kwa ajili yako, kwa ajili yako wewe unaisikia hii sauti, kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatafuta mtu mmoja tu hapa. Naomba tuliokaa kama tunaweza kusimama, tusimame. Mungu anatafuta mtu mmoja tu hapa ambaye atasema kweli ndio nimetembea katika vyote, Nimepata vyote, labda ni mzuri au nina watoto au nina mume au nina kila kitu, lakini nimegundua sina salama ya maisha baada ya hapa. Nimegundua hivi nilivyo navyo ni vya muda. Sikiliza, mganga unayemtegemea anakufa kama wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko mmoja tu ambaye amekufa akafufuka na yuko mbinguni. Na hajafa tu, hajafa tu, hajafa tu, amekufa kwa ajili yako ili na wewe usipotee. Kuna watu wanasema hapa, nina ndugu wanaonipenda, nina watoto wangu wananipenda, ninanisikiliza. Kila kitu kina mwisho, lakini Yesu Kristo hana mwisho.
Amen.
Tutaishi hapa vizuri, lakini pia tutaurithi uzima wa milele.
Amen.
Naomba kama uko mahali hapa, kama uko mahali hapa na unamtamani huyu Yesu Kristo, unasema kwamba kweli kwa namna ambavyo nimetembea, kwa namna ambavyo nimeishi, nimegundua kuna kitu nakosa, kuna kitu nakosa. Naomba utanyosha mkono wako juu niombe na wewe. Kama ulishaokoka jana usinyoshe, lakini kama hujaokoka, yani leo Yesu akishuka, hakuna ajuaye muda wala saa. Yesu akishuka, huna uhakika kama unaenda ama huendi. Nitaomba unyoshe mkono wako juu. Kama unamtamani huyu Yesu na unatamani abadilishe maisha yako na unaitamani mbingu na unatamani kwamba ukishakufa baada ya hapo upate uzima wa milele, tukutane pamoja tukimsifu Bwana kule kwenye uzima wa milele. Naomba unyoshe mkono wako juu. Asante kwa wanaonyosha. Usimwangalie jirani yako, kila mtu ana kaburi lake peke yake na kila mtu atatoa hesabu yake peke yake. Kila mtu ana kaburi lake peke yake na kila mtu anatoa hesabu yake peke yake. Kama una uhakika na kesho, sikiliza, hakuna kitakachokusaidia, hakuna salama nje ya Yesu. Tumetoka kote tulikotoka, toka Mzumbe mpaka mahali hapa. Yesu anamtafuta mtu mmoja tu atakayesema narudi kwako Bwana, nataka unitengeneze, nataka unitengeneze, nahitaji maisha ya baadaye. Naomba unyoshe mkono wako juu. Naomba unyoshe mkono wako juu. Asante kwa wanaoendelea kunyosha. Asante kwa wanaoendelea kunyosha. Usimwangalie jirani yako, hana mbingu ya kukupeleka, nikuhakikishie. Hana. Baba yako, mama yako hana mbingu ya kukupeleka, lakini Kristo Yesu ana mbingu ya kukupeleka. Marafiki zako, ndugu zako, jamaa hana mbingu ya kukupeleka. Sikiliza, watakuona kwamba kumpokea Kristo ni ushamba, lakini itajulikana siku utakapofariki. Wakati tunaupokea uzima wa leo, wakati tunamsifu Bwana, itajulikana. Usiogope, usimwangalie mwenzako, usiangalie pembeni. Kama unajua kwamba leo nikifa sina uhakika ninapoenda, songa mbele, songa mbele. Usiwaangalie marafiki zako, usiwaangalie washikaji. Mshikaji ana mbingu ya kukupeleka, shoga yako ana mbingu ya kukupeleka, ila Kristo ana mbingu ya kukupeleka aliyekuita mahali hapa. Usiogope. Maandiko yanasema, sikiliza, yeye atakayenionea haya mbele ya wanadamu, na mimi nitamwonea haya mbele ya wanadamu. Usiangalie naye atakuonaje, usiangalie vipi atakuangalia vipi, usiangalie washikaji. Sikiliza niwaambie vijana, hiki ninachowaambia ni kweli. Mimi ni kijana kama nyie, damu inachemka kama nyie, lakini najua hakuna uzima nje ya Kristo, hakuna usalama nje ya Kristo. Wote hapa tuliokuwa ni vijana kama ninyi. Kuna siku na siku tuliamua kuweka mashoga pembeni, tukaamua kuweka majamaa zetu pembeni, washikaji na wana, tukaenda kwa Kristo. Usimwangalie mtu, usimwangalie mtu. Naendelea kukuita, naendelea kukuita popote ulipo, ukiwa umekaa huko juu, ni sauti ya Bwana. Mungu ana haja na wewe, ndio maana ametuleta mahali hapa. Mungu ana haja na wewe, ndio maana ametuleta mahali hapa. Endelea kusogea mbele, endelea kusogea mbele, endelea kusogea mbele. Mlioko nyuma ambao mnatamani kuokoka, ambao mnatamani kuokoka, muendelee kusonga mbele. Ni saa ya kwako. Mungu ana haja na wewe. Mungu anakupenda kijana, Mungu anakupenda mzee, Mungu anakupenda baba, Mungu anakupenda mama, Mungu anakupenda, maana ametuleta hapa. Songa mbele, songa mbele, usione aibu.
Usimsikilize mshikaji, usimsikilize mtu yoyote, usiangalie utanionaje. Sikiliza, Zakayo hakuangalia watamuonaje, hakuangalia watamcheka kwamba ni mfupi, watamcheka kwamba ni mtoza ushuru, alafu ni mwizi, alafu Kristo anaenda kwake. Lakini aliangalia kwamba kuna maisha baada ya utajiri, kuna maisha baada ya raha ya dunia, na ndio maana alisogea kwa Kristo. Ninatoa wito tena, ninatoa wito tena. Wewe uliyebaki unayejishauri, wewe uliyebaki ambaye unafikiria fikiria, songa mbele kwa Bwana. Bwana ana haja nawe. Anasema yeye hafurahii mwenye dhambi akianguka, hafurahii. Na ndio maana ametutuma. Hafurahii ufe kwenye dhambi zako, hafurahii ufe kwenye mateso. Ndio maana ametutuma mahali hapa. Kwa kama bado uko huko nyuma na bado unafikiria, na bado unafikiria, lakini unajua kabisa moyoni mwako. Sikiliza, watu wengine wanaweza wasielewe. Naomba mlioko mbele mfunike macho yenu, mnyoshe mikono juu. Watu wanaweza wasielewe maisha unayopitia, lakini wewe unajijua binafsi ndani kwamba Kristo akishuka, parapanda ikilia leo, utabaki. Usikubali kubaki, usikubali kubaki, mtu wa Mungu. Sani ya kwako, na Mungu anatamani kusema na wewe, na Mungu anatamani akukomboe. Mungu anatamani akubadilishie historia yako, akutoe mahali ulipo na akupeleke katika uzima wa milele. Maisha ya raha hapa, lakini baadaye uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Naomba funika macho yako nimshukuru Mungu wewe uliyepita mbele. Mandarabashandarabasaka rete handarabakoria riboshandarabasaya rete handarabakoria riboshanda. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watu wako waliochukua hatua za kishujaa wakikutaka wewe Bwana. Rama shandarabasaka rapa konderebosaya. Maandiko yananiambia Bwana, hakuna anayekuja kwako isipokuwa ameitwa. Mandarabashandarabasaka. Wako mabinti, wako vijana, wako akina baba, wako akina mama. Ninaomba kwa ajili ya Bwana. Mandarabakoria rete handarabasaya raprokose mandarabashanta reprokose. Walioamua kuacha aibu, walioamua kuacha ulimwengu, walioamua kuacha kutazama watu wakakutazama wewe. Rapashanda mandarabashanto repo shandarabasaka mandarabakoria riprahande rata rapo shandarabasaka repo handarabasaya rate hando riprokosia raprahanda. Asante kwa mnaendelea kusogea, hujachelewa bado, hujachelewa bado. Rapashanda mandarabashako repo rapashandarabasaka repo shandarabakoria ripo handa reprokosa rapasaya ripo handa. Bwana inawaombea ripo handa, onyosha mikono kwako Bwana, sio kwangu wala sio kwa yeyote aliyoko mahali hapa, maana hatuna mbingu ya kuwapeleka. Onyosha mikono kwako wewe utoae uzima katika maisha haya na maisha ya baadaye. Bwana, Bwana, tunawaombea neema yako. Rapashanda rapakoria ramandarabashaka raprokose riprahanda rapokonderebosaya ramandarabashako riprahanda reprohose. Naomba tunyoshe mikono juu, tufuatishe maneno haya. Naomba tunyoshe mikono juu, tufuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, lakini nimesikia habari zako hivi leo na nimekuja mbele zako Bwana, ninatubu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na maovu yangu yote. Ninakukiri wewe ufanyike Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. Naomba uzidi kuinua mikono yako tukuombee nguvu za Roho Mtakatifu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante Bwana, maana maandiko anasema ya kwamba hakuna anayekuja kwako isipokuwa amevutwa.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu tunakuomba, asante kwa neema yako Bwana, kwamba kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana siku ya leo watakuja kwako.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya vijana wa kiume hawa, kwa ajili ya baba hawa, kwa ajili ya wanaume hawa, kwa ajili ya wanawake hawa.
Neema yako Bwana umeiachilia kwa ajili yao, akina mama, akina baba, watoto wadogo wote Bwana Achilia neema kwa ajili yao.
Tunakushukuru kwa ajili yao. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba msamaha Bwana, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, kila nguvu za giza, kila roho za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia moto, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 fire, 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 nguvu za giza, nguvu za giza, toka, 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 tunaongeza moto, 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 moto.
Yesu, tunaomba rehema, tunaomba neema yako Bwana, na tunaachilia damu yako kwa ajili ya utakaso wa mioyo yao. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, na tunaita moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 toka, achia, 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 toka, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu.
Habari zako hivi leo, na nimekuja mbele zako Bwana, ninatubu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na maovu yangu yote. Ninakukiri wewe ufanyike Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. Naomba uzidi kuinua mikono yako tukuombee nguvu za Roho Mtakatifu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante Bwana, maana maandiko yanasema ya kwamba